Kumekuwa na mjadala kuhusiana na Luhaga Mpina kugombea urais kupitia tiketi ya ACT Wazalendo. Luhaga Mpina ambaye alikuwa mbunge wa Kisesa kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, sasa anataka kugombea kupitia tiketi ya ACT Wazalendo na ni nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu wengi wamekuwa wakioji uhalali wake, mmojawapo ni Humphrey Polepole. Yeye ameandika hivi kuhusu uhalali wa Bwana Luhaga Mpina kugombea urais kupitia tiketi ya ACT Wazalendo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Imeandaliwa na Humphrey Polepole, mwanachama wa CCM wa Imani. Ameandika hivyo Humphrey Polepole, akianza na namba 1, msingi wa kikatiba na kikanuni. Katiba ya ACT Wazalendo mwaka 2024 ibara ya 16(4), mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au urais wa Zanzibar kwa tiketi ya ACT Wazalendo atakuwa ni mwanachama wa chama kwa kipindi kisichopungua siku 30 kabla uteuzi rasmi kufanywa na mkutano mkuu wa taifa. Kanuni ya uchaguzi ACT Wazalendo mwaka 2024 kifungu cha 8A, mgombea wa nafasi yoyote ya uongozi ndani ya chama ni lazima awe amejiunga na chama si chini ya siku 7 kabla ya tarehe ambayo mchakato wa uchaguzi umetangazwa kuanza. Namba 2, mtiririko wa matukio muhimu akianza tarehe 15 Januari mwaka 2025, Katibu Mkuu Ado Shaibu alitangaza rasmi kuanza kwa mchakato wa uchaguzi. Tarehe 8 Januari mwaka 2025, mwisho wa muda kujiunga kutimiza shauri la siku 7 kabla ya tangazo, kanuni ya 8A. Aprili 18 mwaka 2025, tangazo la katibu mkuu, muda wa kuchukua na kurejesha fomu umeongezwa lakini si masharti ya wanachama. Tarehe 7 Julai mwaka 2025, mwisho wa muda wa kujiunga ili kutimiza sharti la siku 30 kabla ya mkutano mkuu wa taifa, katiba 16(4). Agasti 4 mwaka 2025, Luhaga Mpina alijiunga rasmi na ACT Wazalendo na kukabidhiwa fomu ya kugombea urais. Agasti 6 mwaka 2025, mkutano mkuu maalum wa taifa kwa ajili ya uteuzi wa mgombea wa urais. Lakini Humphrey Polepole hakuishia hapo, akaendelea na uchambuzi wa kisheria. Kwa mujibu wa kanuni ya 8A, mgombea alipaswa awe amejiunga kabla ya tarehe 8 Januari mwaka 2025. Mpina alijiunga Agasti 4 mwaka 2025, maana yake amekosa sharti hii. Kwa mujibu wa kanuni ya 16(4), mgombea urais alipaswa awe mwanachama kabla ya siku 7 Julai mwaka 2025. Mpina alijiunga tarehe 4 Agasti mwaka 2025, maana yake amekosa sharti hili pia. Tangazo la tarehe 18 Aprili mwaka 2025 linaweza nyongeza ya muda kuchukua na kurejesha fomu, lakini halibadilishi masharti ya wanachama yaliyowekwa na katiba na kanuni. Hitimisho: kwa kuzingatia katiba ya ACT Wazalendo ibara ya 16(4), kanuni ya uchaguzi kifungu cha 8A na mtiririko wa matukio, Luhaga Mpina hana sifa ya kikatiba na kikanuni kugombea urais kwa tiketi ya ACT Wazalendo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Masharti yote mawili, siku 7 kabla ya tangazo na siku 30 kabla ya uteuzi, ameyakosa. Mwandishi na uchambuzi wa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na ambaye amejipatia kazi maalumu ya kupambana na wauni kote kote kule waliko, ni maoni yangu yako kwamba hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi mkuu bila kuibomoa na kuijenga CCM bila kuwa na mchakato halali wa kumpata mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi ambaye amepatikana kwa kuzingatia katiba na kanuni, desturi nzuri za Chama cha Mapinduzi, bila chama kikuu cha upinzani kuruhusu kufanya siasa na mwenyekiti wake kuachiliwa mara moja bila masharti, bila ya kuwa na uelewano pamoja, mwafaka kitaifa utakaoleta taifa pamoja kabla ya kwenda kwenye uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani mwaka 2025. Hivyo ndivyo alivyoandika Humphrey Polepole akihoji kuhusiana na uhalali wa Luhaga Mpina kupeperusha bendera ya ACT Wazalendo katika nafasi ya urais. Luhaga Mpina ambaye alikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ambaye alikuwa mbunge, ambaye amemaliza muda wake kule Kisesa.